Hii vitu inaitwa abortion. Jameni, to. Kweli tuongelelee kweli. Kweli kabisa mtoto amepata mimba alafu unatafutia yeye atoe. Unatoa mjukuu yako mama. Unatoa damu yako. Unajua research inasema wamama wanapenda wajukuu kuliko watoto yake. Maana damu yako imerudi nyumbani. Na wacha nikwambie mama, ukimtolea huyo mtoto hatawahi kukusamea kwa maisha yake yote. Na jina ile tunaenda kukupea kwa Mother's Day, wewe ni gogo marehemu. Yes. Sio ni shosho yako. Si uliua? Ako kaburini analia. Na analilia nani? Wewe. Wacha niwaulize lugha mbaya, wacha niharibu. Wewe ndio ulipeana mguu ama ni msichana? Si ni msichana, wacha niharibu, si nimesema naharibu. Si wewe ndiye alienda toa nguo yake. Si yeye alipeana. Si alie. Si asaye asikie uchungu. Kwa nini unapea njia rahisi ya kuonyesha kwamba kumbe unaweza kaa bila mtoto? Wacha azae. Akipata mimba, tumeongea na hawa leo. Mimba akipata, mwambia mama utazaa. Ngosichwe, mebargei kaso. Mobargei, mokaso. Msiue. Msionyeshe hawa kwamba unaweza ua na ubaki virgin. Unafikiria hata ukimsaidia kuua hata peana hiyo kitu? Tuongee, muachane na wanaume wenye wako hapa, hata peana. Kama wewe ulilia kwa maternity mpaka ukatusi mzee, mjinga, koroi umbwa hii, siwezi. Na baada ya miezi 3 si ulizaa tena, mwaka 3 si ulileta tena. Kama wewe ulitusi mzee, na sasa hata huyo hajasikia kuumwa, sio kumempea kiwanja ya kujikukua malaya. Wacha azae. Aongee huko akisema mama yangu sitarudia. Sasa hiyo unamwambia kasa yule, woi sitarudia. Kwa nini mnapea hawa nafasi mzuri ya kucheza kwa mpira wa boli? Kweli kabisa, ongea mama. Najua sio nyinyi wale wanatoleaga watoto hawako kuja. Criminals hawakujangi mkutano kama hii. Maana wanajua watasemwa. Kwani hawako hapa. Hiyo shetani tunataka kukemea leo. Na ikiwezekana tufukuze. Ikisimama mtoni ibebwe na maji. Katika jina la Yesu. Akipeana kitu yake abebe tumbo yake na azae mtoto yake. Na ikiwezekana shule wasimulete haraka, alee mtoto. Achunge kwanza. Usijipee kazi ya miezi 2 mwe na ulimaliza kuzaa. Mwambie aketi mwaka mzima, chunga mtoto, mwaka ikiisha rudi shule. Kwa nini mnapea wana? Mpaka anajua hata nikishikwa na mimba. Si ni kweli? Mpaka amejua ni miti gani inachunwa, unaunganisha na gani, kunywa omo, ongeza majani, kuna daktari nani hivi kona fulani mwenye anatoa. Don't introduce that nonsense. Kama amebeba mimba yake, wacha abebe. Mnanisikia? Kwa sababu hata yule mwanaume alimwambia, you are pregnant in the stomach and I am pregnant in the brain. So wewe peke yako ndio uko na shida mama. Watu walishaingia chama ya kukuwa pregnant wote. Kijana alimwambia vile uko pregnant kwa tumbo, mimi niko pregnant kwa kichwa. Uongo. Walishaingia chama. Mama ukiitwa leo hii shindwe msiitwe. Si tumesema criminals hawako hapa. Murderers hawajakuja, walijua tutawasema. Lakini sio wote wenye hawako kuja ati ni murderers, tumesema tu wako nje. Siko sawa ama walitoka tu kwa hii shule hawako hapa. Na kama kweli uko hapa, sio vitu ishe. Ukiitwa hapo na ubrekiwe news kwamba mtoto ni ako na mimba, kitu ya kwanza sema kile najua, sio mimi niko na mimba. Iko sawa? Mwambie mwalimu asante kwa kunipea news, lakini mimi sina mimba. Ni yeye ako na mimba. Sasa tuongelelee yeye, sio? Very good. Unajua kuna mama hata alipeleka mtoto Chandoni last year na alikuwa mama kanisa, akawacha kanisa. Nikaenda mwambia mama, nani alienda tairiwa? Akaniambia Ni kijana, nikaambia na wewe unafanya nini? Sema si watu watanichekea. Nikaambia sasa wewe ndio ulitahiriwa. Toka kuja kanisa. Sasa hata wewe unasikia uchungu, hata hujui nini ilifanywa, hata uji hukupewa, alafu anakuja kukurudisha mpaka jehanamu. Wamama yeye. Mtoto akifanya makosa sio wewe umefanya. Tutofautishe mambo ili usijiingize kwa dhambi na makosa ya mtoto mpaka unajikunja, mpaka unajificha, mpaka unajisahau. Mambo ikitendeka wamama, I have said accept the results. Akipata mimba, abebe mimba yake. Sio tumekubaliana? Na akitoa, kuwa wa kwanza kutangaza msimamo ya kwamba mimi siwezi entertain nonsense. Maana ameanza kujifunza kukua madara. Na wacha niwaambie, niliambia hata wanaume, ukiona msichana anaweza ua mtoto yake mwenye alikuzaa, mwenye aliye, mwenye alizaa, mwenye alibeba, ana uwezo ya kwenda kuua mzee. Wacha hata mzee, hata wewe atakuua. So umefunza kumbe unaweza ua? Atakuua. Na asipokuua literally, atakuua na stress. Kesho atatembea na mwingine na unasikia ako positive. Kesho atembee na mwingine, yaani mpaka unashika kichwa sema kwa sababu ulimuonyesha kwamba unaweza fanya dhambi na hakuna makosa. Let us not create anything in our children. Tuambie dhambi, dhambi. Makosa, makosa. Na kama makosa imefanyika, let us accept the result. Mnanipata wamama? Jambo la mwisho, always as a mother accept the results. Nimerudia hiyo kitu mara kadhaa. Kwa sababu kama ndoa ilivunjika mama, usiendelee kuketi na kulilia hiyo ndoa. Kama ilivunjika, accept and move on. Iko sawa? Kama mzee anakunywa pombe na amekataa kuokoka, usiwache wokovu. Kubali kwamba anakunywa pombe na hii ni mzee yangu, lazima tutaishi.